Mtanzania anayefahamika kwa jina la Ombeni Ndosi, ambaye hivi karibuni alianzisha kiwanda cha kutengeneza toroli wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ameibuka na kudai kuwa mwitikio wa bidhaa hiyo kwenye soko la ushindani umekuwa mkubwa ukilinganisha na zinazoingizwa nchini kutoka mataifa mbalimbali. Ndosi akizungumza na Gadi TV akiwa wilayani humo amesema kutokana na ubora wa bidhaa hiyo mwitikio umezidi kuwa mkubwa, huku baadhi ya watu kutoka mataifa jirani kuwa na uhitaji wa kifaa hicho. Aidha, licha ya Ndosi kufanya kazi zenye ubora, ameiomba serikali imshike mkono katika kuimarisha soko la ndani ili kuondokana na bidhaa kichefuchefu zisizo na viwango nchini. Hata hivyo, mkuu wa wilaya hiyo Emmanuela Kaganda amempongeza ndugu Ndosi kwa kuthubutu na kuweza kutengeneza bidhaa hiyo. Pia ameziomba taasisi mbalimbali za kifedha zimtembelee na kumuongezea mtaji zaidi ili aweze kuongeza uzalishaji utakaoendana na soko la bidhaa hiyo. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Nawashukuru kwa wale wote ambao wamenunua hizi wheelbarrow kwangu kwa online. Mtu anakupigia simu kutoka Mwanza, mnaongea, anakutumia pesa na wewe unamtumia. Ikifika kule anafurahi sana. Nimetuma Dar es Salaam na wamepokea, nimetuma Mwanza wamepokea, nimetuma Shinyanga na wamepata, wamefurahi sana. Na zaidi ni kwamba wale ambao wamepata hizi vifaa hata wametumia mpaka soda, wameshukuru sana. Kwa kweli nawashukuru mno. Lakini pia nashukuru sana kwa wale ambao sio wa Tanzania lakini ni nchi za jirani kama Kenya, Uganda, Malawi, Msumbiji, wamenisupport sana kwa maneno mazuri. Lakini pia na wao wanataka hii product, na najaribu kuangalia tu utaratibu ambao nitaweza kuupata katika mamlaka zinazohusika namna gani ya kuexport tu kwenda kwenye ngazi ya hiyo, ili na wao pia waweze kupata hichi kitu. Lakini kwa kweli nawashukuru sana. Hivyo ni vyema tukavipenda vitu vyetu sana vya ndani, kwa sababu tunaimarisha ile soko letu la ndani. Kama ambavyo tuliweza kudhibiti yale majiko ya Mchina yalikuwa yanaleta madhara makubwa kwa wananchi.
Tumeanza tokea mwanzo wa kazi, tumeanza kutumia hizi toroli mpaka leo tuko nazo na hazijawahi kuharibika mpaka leo. Zina zaidi ya miezi 6 sasa hivi hizi toroli hapa hazijawahi kuharibika. Ninawashauri wa makampuni wote wanafanya kazi za ujenzi au majumbani watumie hizi toroli kwa kufanyia kazi. Hizi toroli ziko vizuri sana.
Na inaweza kutumika ikiwemo unaweza kutumia ubebeaji wa udongo, ubebeaji wa kokoto, ubebeaji wa chochote kinachokaa ambacho ni kigumu, hakitoiathiri hii toroli kwa sababu tayari ipo katika mazingira ya matumizi hayo na imetengenezwa kwa ubora uliokuwa wa hali ya juu.
Kwa upande wa soko, umeona anasema hana tatizo lolote, na kikubwa, changamoto kubwa aliyokuwa nayo, kwa sababu matoroli yake yana ubora mkubwa na yamekubalika sokoni. Ametueleza kwamba anasafirisha Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro na mikoa mingine yote ya ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na tumeona baadhi ya wateja wake ambao wametoa positive response juu ya au feedback juu ya hizi toroli ambazo ndugu yetu Ombeni Ndosi anazitengeneza. Na changamoto alionayo kwa sasa hivi ni hiyo uwezo wa mtaji ili aweze kufikia lengo lake la kuweza kutengeneza hizo toroli 500 kwa mwezi. Changamoto alionayo kwa sasa ni mtaji. Uwezo anao, nafasi ya kufanyia kazi anayo, soko liko wazi. Kwa hiyo changamoto yake ni hiyo ndogo tu ya mtaji. Niombe mabenki na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinatoa mikopo muweze kukutana na ndugu yetu Ndosi ili kuweza kuzungumza naye na kuona jinsi ambavyo anaweza akapata msaada wa kuweza kupata mkopo au usaidizi mbalimbali wa masuala ya kifedha ili aweze kuongeza, kupanua wigo wa biashara yake na kuweza kufikia lengo la kuzalisha toroli 500 kwa mwezi na ikiwezekana hata zaidi ya hapo, kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa sana ndani ya nchi yetu. Lakini kwa kweli nimpongeze sana ndugu yetu Ndosi kwa ujasiri huo na pia kwa kujituma kuweza kufika hatua hiyo aliyofika.
Nashukuru sana Gadi TV ambayo imenisaidia kurusha matangazo yangu. Lakini nawashukuru kwamba wameweza kuyaweka vizuri na nimefurahi sana jinsi ambavyo linaonekana tangazo lao. Lakini nashukuru kwamba pia ni TV kubwa ambayo ina wateja wengi. Tutaendelea kuwa pamoja kadri safari inavyoendelea.
Wanaweza kukupataje?
Mimi wananipata kwa namba yangu ya 0786 436674, lakini pia kuna ya Voda 0767436674. Kwa walio karibu wanakuja maeneo ya Makumira. Makumira Kilala hapa unafika mara moja na unapata huduma. Kwa hiyo karibuni wote.